Inabidi tu leo ule mwenyewe.
Kuna nini?
Kevin alinipigia simu jana. Anataka tuonane.
Nilikwambia itafanya kazi. Unaona sasa?
Kwenda huko. Waona msaada gani wewe? Wewe mwenyewe unakula kwa Maya. Unaweza kumsaidia nini mimi?
Ndiyo, nakula ugali wa Maya, nalala kwa Maya tena bure kabisa.
Nisamehe pia mume wangu. Mimi pia nina makosa. Nilitakiwa kuwa mwazi kwako, wala usingekuwa unanielewa vibaya.
Basi kwa kuwa tumeelewana, tuyaache hayo makosa yetu ya zamani na tugange yajayo.
Mm. Oh.
Nini sasa jamani, tuumizana jamani?
Nimesema hivi, toka nje. Toka, nenda zako kwenu, toka.
Mama, inatosha mama. Nini wewe?
Nimesema hivi. Yaani leo utake usitake, humu ndani unaondoka. Mwanamume king'ang'a wewe. Toka.
Mama mwache.
Mama, sasa mama, mbona hivi unazungumzika jamani?
Nimesema hivi. Toka. Nimesema toka.
Kwa nini tuzungumze jamani?
Toka nje.
Nipeni begi langu basi.
Toka.
Mama. Mama. Unawaza nini Kevin anakusalimia?
Umerudi tena?
Mama tafadhali. Mimi na Kevin tushakaa tumezungumza. Kwa hiyo mama yangu, natumaini tutaishi kwa amani humu ndani.
Kweli mama, nakuahidi nitakuwa mume bora kwa Tina ili usijutie mimi kumuoa mwanao.
Naona hayo maneno yako ndo yanamzibua mwanangu, si ndio?
Mama, mimi naye tushazungumza. Sitaki maneno. Kama nilivyokuambia, Kevin ni mume wangu. Utake usitake, utameza na utaishi nalo. Ah, mume wangu, utakuwa umechoka sana. Twende ndani ukapumzike.
Naona shangaa nini? Muone ile sura lake kwanza. Kwenda huko.
Mm. Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puto, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Tina, lakini hakukuwa na haja ya kuongea na mamako kwa namna ile. Kama nilivyokuambia, nitajifunza kuishi naye kwa akili. Sasa wewe ukianza kuzungumza naye kwa staili ile pale, hivi unadhani nini kitakachotokea? Si atazidi kunichukia tu.
Kevin, wewe ni mume wangu mimi. Sitaki kukaa kimya na kukuona unadhalilika mbele yangu.
Lakini
Hakuna cha lakini Kevin. Sitokubali mtu akudhalilishe kabisa.
Asante. Asante sana. Lakini mimi kufanya hivi ni kwa sababu sitaki kuwa chanzo cha ugomvi kati yako na mama yako.
Nikimwacha kuzalilishe na nisiposema kitu, siku nyingine atakuzalisha mbele za watu wengi na nitashindwa kudhibiti. Mwache. Akituona tumepatana, tunapendana, atakubaliana na hali halisi. Ngoja niende sebuleni nikuandalie chakula kizuri mume wangu, alafu wewe uingie bafuni uoge uje ule, alafu ukirudi upumzike mume wangu, najua umechoka.
Sawa.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda
Natoka mara moja mama.
Sijawahi kuona mwanamume mjinga kama wewe. Hizi kazi za kuondoka na kurudi ni za wanawake, lakini sasa hivi inaonekana utandawazi umekuwa mkubwa. Wanaume huwa wanafungasha mizigo halafu wanarudi nyumbani kwa wake zao.
Sijui nimekukoseaga nini mama mpaka unanichukia kiasi hicho. Lakini nikwambie kitu, Tina ni mke wangu na mimi ni mkwe wako na hatutoachana.
Kijana, zungumza ya leo na sio ya kesho, kwa sababu hujui leo upo, kesho haupo.
Itakuwa ni vizuri sana mama kama utakubaliana na hili, ili sisi tusimtese Tina. Hivi mama, haumuonei huruma binti yako kumpa wakati mgumu namna hii?
Namuonea huruma kwa sababu kuna kupe mmoja amemng'ang'ania, anamnyonya damu. Natakiwa kumtoa kabla hajammaliza kabisa.
Nisikilize mama, mimi na wewe wote tunampenda Tina. Sasa kwa nini tusipatane kwa ajili ya furaha ya Tina? Mimi ninakuahidi mama, nitatafuta kazi na nitamsaidia Tina majukumu.
Kwa elimu gani ulionayo ya kupata kazi na kumsaidia mwanangu majukumu? Labda wazibu wa vyoo, lakini na wao siku hizi wamesoma, maana vyoo ni vya kizungu. Utafanya kazi gani kijana?
Umefuata nini hapa?
Wewe kuniuliza mimi nafuata nini hapa?
Baada ya kupokea pesa zangu, ukaona simu zangu usipokee, sio?
Wewe, si nimekwambia nitakurudishia? Subiri kwanza. Unaenda wapi sasa?
Ndani.
Kufanya nini? Pipi? Sihitaji kukuona hapa kwangu. Ondoka.
Kama hutaki kuniona hapa, nitakuitia umati hapa hapa.
Eh?
Naomba unipishe nyingine.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Basi acha kuchekacheka peke yako kama mwendawazimu na wewe. Nzi wataingia mdomoni.
Kwa nini?
Acha kujifanya. Najua una furaha kwa sababu mume wako amerudi. Usitufanye tuliokuwa single tujihisi wapweke zaidi.
Hakuna kitu kama hicho.
Mama yako anasemaje?
Aseme nini? Alivyomuona tu Kevi akaanza kuchalukwa. Sijui kwa nini anakuwa hivi. Yule ni mume wangu, naishi naye mimi, lakini mama yangu haelewi yule jamani.
Muelewe na umpe muda. Unatakiwa kumuelewa kama mama. Na pia usiwe unaingilia sana kumtetea Kevi. Atahisi umerogwa. Atazidi kutafuta njia ya kuwatenganisha.
Wewe mjui vizuri mama yangu. Sidhani kama ataacha. Yaani ananichanganya. Sijui hata nifanye nini.
Jaribu njia yangu. Utaona itafanya kazi. Na pia itakuwa ni vizuri kama Kevi akipata kazi. Maana itasaidia kutokuonana na mama mara kwa mara. Akiondoka asubuhi, anarudi jioni. Utaonana saa ngapi hapo?
Upo sahihi. Itabidi nimfanyie mpango.
Nitamuuliza Tom. Si unajua yule ana connection kubwa. Anaweza akawa na kazi itakayomfaa Kevi kutokana na elimu yake.
Nitashukuru sana.
Kwa nini upokee simu zangu Neli? Tangu jana tulipoachana, nikipiga simu zangu upokee.
Sina kitu cha kuzungumza na wewe. Ndio maana sikupokea.
Usiseme huna cha kuongea na mimi Neli. Jana nimeweka dili na wewe. Na sio dili tu, mpaka pesa nimekupa. Lakini matokeo yake umenizimia simu.
Yaani unajua sikuelewi wewe. Yaani nakuaje unataka nirudiane na Maya, lakini bado hapo hapo wewe unanitaka. Ha? Unajielewa kweli wewe?
Nachokihitaji ni wewe Neli. Sitaki kuendelea kukulazimisha kulala na mimi kila siku. Na ndio maana nikakupa dili. Yaani maana yake hapa ni pasu kwa pasu. Unapata unachokitaka na mimi napata ninachokitaka.
Lakini mimi sikutaki sasa.
Nikikutaka mimi inatosha. Nachokihitaji kwako ni ushirikiano tu. Alafu sioni ubaya kama tukiburudishana. Usiwe mbishi Neli. Alafu mbona kama mchezo tunafaidika wote?
Zuu! We Zuu! Yaani unakuja tu kama bubu. Huwezi kuongea?
Nisamee mama.
Kaa hapo. Umeona Kevin amerudi? Sasa tunaendelea na mpango wetu.
Mpango wetu upi mama? Mimi sina mpango na wewe.
We, usitake kujitoa ufahamu. Na sasa nataka uifanye tena na uifanye vizuri.
Ya kuchoma nguo za kaka?
Sema kama umechoka kukaa humu ndani, mlango uko wazi. Nitafanya mpango, utaingia chumbani na Kevi, halafu tena atawafumanyia. Umenielewa?
Lakini mama, mimi sitaki.
Sitaki kubishana na wewe. Utafanya kama nilivyokueleza. Full stop.
Ndio.
Nenda kafanye kazi zako. Utafanya tu. Yaani utake usitake. Labda kama mimi sio Mama Tina.
Neli, niagizie basi chakula na njaa.
Hujaja kula pipi hapa. Kula na kupakua ni nyumbani kwako.
Kwani we Neli itakuua ukiwa mstaarabu?
Haya, niambie, ni mbinu gani umekuja nayo hapa ya kumrudisha Maya kwangu?
Jamani, si tutaongea tukimaliza kula.
Sikiliza wewe. Kama umekuja kunifanyia mchezo hapa, toka nyumbani kwangu. Toka na usirudi tena.
Basi baba, Sawa, nitakwambia.
Asante sana kwa msaada wako. Nashukuru sana.
Sidhani kama nimefanya kazi kubwa kiasi hicho, ila tu nimeongea ukweli.
Sio kila mtu ana ujasiri wa kuongea ukweli. Ingekuwa ni mtu mwingine angekaa kimya tu kwa sababu hayamuhusu.
Vipi lakini mmepatana na Tina?
Ndiyo, na ndio maana nakwambia msaada wako umekuwa ni mkubwa sana kwangu mimi na mke wangu.
Nashukuru. Itakuwa nimesaidia basi kama ndo hivyo.
Nakuomba sana kaka, usije ukaacha kufanya kazi na mke wangu kwa sababu ya kutokuelewana kwetu.
Huwa sichanganyi mambo binafsi na kazi. Tina ni mchapakazi sana. Nikisema niache kufanya naye kazi kwa mambo yasiyoeleweka, itakuwa ni hasara kwangu.
Nashukuru sana.
Tina ana bahati sana kumpata mume anayemsupport kwa kila kitu. Sijui wewe unafanya kazi gani?
Sina kazi kwa sasa, bado natafuta.
Naweza kukusaidia. Nitumie tu CV yako. Vipi?
Kiukweli elimu yangu ni ya darasa la 7. Sina CV yoyote ile. Nimekuwa nikifanya kazi za kuungaunga tu ambazo ndo zinanipatia kipato.
Nimependa sana uwazi wako. Kama hautajali, nitakutafutia kazi inayoendana na kiwango chako cha elimu. Nadhani hii itasaidia hata kupunguza mgogoro ndani.
Brother, mbona tayari umeshanisaidia vya kutosha? Sitaki kukupatia mzigo.
Usijali, nafanya hivi kwa kupenda mwenyewe. Tena nimekumbuka kuna jamaa yangu ana duka la kuuza nguo na vipodozi. Alikuwa anatafuta mtu wa kusimamia duka la nguo, kwa sababu upande wa vipodozi tayari kuna mtu. Na kama uko tayari nikukutanishe naye. Sidhani kama kuuza duka la nguo inahitaji degree.
Mimi sina shida kakaangu. Nafikiri ni tofauti na kukaa bure nyumbani.
Basi sawa, mimi sina shida. Nitazungumza naye kisha nitakupa jibu.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Naona leo umewahi kutoka kazini mapema.
Ndio, nilikuwa sijisikii vizuri. Nikaona nirudi tu nyumbani.
Okay.
Naona mambo ya zawadi. Shemeji amekupatia nini?
Aku. Hata sio vya kwangu shoga yangu. Nimekutana na kijana hapo nje getini, akasema alikuwa anakuletea wewe. Kwa nikaona ngoja nikupe msaada shoga yangu kukufikishia.
Ya kwangu? Nani kanitumia?
Sijui. Naona kuna memo huko ndani.
Nela aliniomba msamaha eti.
Wewe usiniambie. Kwa unataka kuzuzuka na hivyo vizawadi aliyokuletea?
Hajawahi kunipatia zawadi yoyote.
Ndio. Kwa sababu mara nyingi wewe ndio ulikuwa unampatia. Pipi. Mimi nishakushauri cha kufanya. Sasa hayo mengine Ni wewe mwenyewe udugu wangu. Sawa Maya?
Nilienda kumuona Tom.
Kwa nini?
Nilitaka kumshukuru tu kwa sababu asingekuja kuniona, ndoa yetu ilikuwa imekwisha kabisa. Ameokoa sana ndoa yetu.
Sawa, lakini
Kwani bado umemkasirikia?
hapana. Nimeshamwambia mazoea ya kijinga sitaki. Ninachotaka tufanye kazi tu. Na mambo ya familia yangu asiingilie kabisa.
Sawa. Lakini anaonekana ni mtu mzuri sana na amenitafutia na kazi.
Kweli?
Ndiyo, nimepata kazi. Kesho nitaanza rasmi.
Jamani mume wangu, hongera sana.
Asante. Kila kitu kitakuwa sawa sasa. Na nitaanza kukusaidia majukumu.
Usiseme utanisaidia majukumu. Sema tutajenga familia yetu.
Maana haikuwa irizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda
Kelvin anaenda kuanza kazi kesho.
Sawa. Mpango wangu mwingine uko tayari.
Ndiyo. Kelvin anaenda kuupata akifika ofisini kesho.
Sitaki mambo yacheleweshwe kabisa. Nataka tena aanze kuteseka sio muda.
Sawa.
Mpelekee hili faili. Mwambie ni la dili kubwa huko Kenya. Utajua mwenyewe namna gani ya kumshawishi. Lakini hakikisha Tina ni lazima anasaini.
Hawezi kushtukia kitu kwa huu mpangilio ulioweka. Mpaka akija kushtuka kumekucha.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.